E bwana, kimenuka tena huku, hali ni tete, hali ni tete, ni vurugu voromai, pata shika nguo kuchanika. E bwana, msemaji mashuhuri sana wa mpira Tanzania anayesemea klabu ya Young Africans Yanga. E bwana, huyu ni Bugatti ama anaweza akaitwa Haji Manara. Amefungiwa na TFF kufanya kazi zinazohusiana na mambo ya mpira kwa miaka 2, huku akitandikwa faini ya hela taslimu, hela mbichi kabisa, hela za Kitanzania shilingi milioni 20. E bwana, hii ni kutokana na kukiuka maadili ambayo yanasimamia soka la Bongo. E bwana, hukumu hii ilisomwa leo hii na kamati ya maadili ya TFF ikimhukumu Haji Manara kutokana na kitendo alichokifanya akiwa uwanjani na ambacho alimfanyia rais wa TFF. Bana, nipata shika mtaani, watu hawahemi, watu hawaongei, vilio vimetanda, watu wanasononeka. Na kuomba tu usikilize jinsi hukumu hii ilivyosomwa hadharani na jinsi wananchi walivyoanza kulia kwa huruma. E bwana, nivuta nikuvute.
Shauri la maadili namba 6 la mwaka 2022 kati ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF dhidi ya ndugu Haji Manara. Maelezo ya shauri. Kamati ya maadili ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF ilikutana kuanzia tarehe 11 Julai 2022 katika ofisi za TFF zilizoko katika uwanja wa Kumbukumbu ya Karume, Dar es Salaam. Katika kikao hicho, kamati ilipitia malalamiko yaliyowasilishwa na sekretariati ya TFF kumhusu ndugu Haji Manara, msemaji wa klabu ya Yanga, ambaye anadaiwa kumtishia na kumdhalilisha rais wa TFF ndugu Wallace Karia siku ya Jumamosi tarehe 2 Julai 2022 kwenye mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam kati ya Yanga na Coastal Union katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha. Secretariat ilileta mashtaka mawili. Katika shtaka la kwanza lilihusiana na kosa la offensive behavior contrary to Article 73 sub-article 5 of the TFF Ethics Code 2021. Particulars of the offense. Haji Manara, Young Africans Sports Club official spokesman, on 2nd of July 2022 at Sheikh Amri Abeid Kaluta Stadium, VVIP guest area, during Azam Federation Cup final match between Young Africans Sports Club and Coastal Union Football Club, did use offensive gestures and language to the president of the Tanzania Football Federation, Mr. Wallace Karia. Quoting his statements, Haji Manara said, "Wewe unanifuatafuata sana na hii ni mara ya tatu. Sikuogopi kwa lolote, kwa uwezo wa kufanya lolote na huna uwezo wa kunifanya chochote. While knowing that saying the said wording that is unsporting behavior and may lead to the damage of reputation and image of football in Tanzania." Kosa la pili lilikuwa ni Threats Code 2021. Particulars of the offense. Haji Manara, Young Africans Sports Club official spokesman, on 2nd of July 2022 at Sheikh Amri Abeid Kaluta Stadium, VVIP guest area during Azam Federation Cup final, that is unsporting behavior and may lead to the damage of reputation and image of football in Tanzania. Mlalamikiwa alisomewa mashtaka na kusema si kweli katika mashtaka yote mawili. Upande wa mlalamikiwa uliwasilisha mapingamizi ya awali mawili siku ya tarehe 11. Suit is barred in law for being brought by incompetent party. Kamati ilitupilia mbali pingamizi hilo kwa kuwa upande wa mlalamikiwa haukutoa tafsiri sahihi ya neno suit. Kamati ilishawahi kulitolea maamuzi katika mashauri yaliyopita. Kamati iliahirisha shauri hadi tarehe 20 Julai 2022 kwa ajili ya kutoa maamuzi ya pingamizi la pili lililosema the charges brought against the respondent are barred in law for offending Regulation 11 Subregulation 3 GN number 441 of 10th December 1999 Regulations for the Registrations of Sports Associations ili kulipitia na kisha kuendelea na.
ambapo ilitupilia mbali pingamizi la pili kwa kuwa kanuni hiyo imeelezea marekebisho ya katiba. Kamati imejiridhisha kuwa katiba ya TFF toleo la mwaka 2019 imepitishwa na msajili wa vyama vya michezo na vilabu tarehe 29 Julai 2020 kwa yeye kupiga muhuri katika kurasa zote. Katiba hiyo ndiyo inayounda kamati mbalimbali na kuzipa majukumu katika ibara za 58, 61 ibara ndogo 1b na 63. Kamati iliamua kuendelea na shauri. Mawakili wa mlalamikiwa walitoa taarifa kuwa walikuwa wanawasiliana na mteja wao ndugu Haji Manara hadi usiku wa tarehe 19 Julai 2022 na walikuwa wanamwandaa kwa ajili ya kuja kwenye shauri. Hata hivyo, ilipofika asubuhi ya tarehe 20 Julai 2022, mteja wao alikuwa hapatikani. Walipoamua kwenda kazini kwake, walijulishwa kuwa mteja wao amelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke. Kamati iliomba kupewa uthibitisho wa kulazwa kwake, ambapo mawakili hao waliwasilisha fomu ya uchunguzi wa afya yenye kumbukumbu namba 28 382 mkwaju 2022 ya tarehe 20 Julai 2022 kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke. Kamati ilipoipitia fomu hiyo ilibaini kuwa hakukuwa na mahali popote ilipoonyesha kuwa mlalamikiwa amelazwa wala kuonyesha tatizo linalomsumbua, bali ni vipimo vya kawaida vya afya. Kamati itawasiliana na vyombo husika ili kupata uthibitisho wa uhalali wa fomu hiyo. Kamati iliamua kuendelea na shauri kwa sababu zifuatazo. Moja, fomu iliyowasilishwa sio ripoti ya daktari inayothibitisha ugonjwa au fomu ya kulazwa hospitali kama inavyodaiwa. Mlalamikiwa akiwa na mawakili wake aliwasilisha utetezi wa maandishi kwenye shauri tarehe 11 Julai 2022. Maelezo hayo waliyatoa mbele ya kamati kwa maandishi na kuomba yapokelewe, na kamati iliyapokea. Kwa mantiki ya kesi za maadili na maagizo ambayo hutolewa, mlalamikiwa anao haki ya kutokea yeye mwenyewe au kutuma mwakilishi au kuleta utetezi kwa maandishi. Mlalamikiwa alifanya yote hayo kwa moja, yeye mwenyewe kufika mbele ya kamati tarehe 11 Julai 2022 ambapo alisomewa mashtaka na kukana. Mbili, kutuma mawakili wawili kumwakilisha siku ya tarehe 11 Julai 2022 na tarehe 20 Julai 2022. Na tatu, kuwasilisha utetezi wake kwa maandishi ambapo aliomba upokelewe na kamati ilipokea siku ya tarehe 11 Julai 2022. Kamati iliendelea na shauri, lakini mawakili wa mlalamikiwa walieleza kamati kuwa mteja wao amewaagiza wasiendelee na shauri bila yeye mwenyewe kuwepo. Kamati iliridhia waondoke kama mteja wao alivyotaka baada ya kuwajulisha kuwa shauri litaendelea kusikilizwa upande mmoja. Mwenyekiti aliuomba upande wa mlalamikaji uanze kuwasilisha maelezo ya shauri. Upande huo ulimleta shahidi mmoja ambaye alieleza kamati kilichojiri siku ya tarehe 2 Julai 2022 kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta wakati wa mechi kati ya Yanga Sports Club na Coastal Union. Shahidi alieleza kamati kuwa alimuona mlalamikiwa akiteremka kutoka alikokuwa amekaa katika jukwaa A ambalo siku hiyo lilitumiwa na wageni waalikwa na kwenda meza kuu walipokaa viongozi wa serikali na wageni mashuhuri. Alipofika kwenye meza kuu, alisogea pembeni na kuanza kuwahamasisha mashabiki wa Yanga waliokuwa wamekaa kwenye jukwaa B. Baadaye mlalamikiwa alirudi tena kwenye meza kuu na kuanza kuongea kwa sauti kubwa, "No doubt tumekuja kuchukua kikombe chetu, kikombe cha mwisho." Baadhi ya watu akiwamo rais wa TFF walisimama na kujaribu kumtoa, lakini mlalamikiwa alisikika akitamka, "Niondolee upuuzi wako," huku akiwa anamtazama rais wa TFF.
Baadaye mlalamikiwa aliondolewa kwenye eneo hili, lakini akaamua kutoka nje ya uwanja. Mlalamikiwa alirejea uwanjani baada ya mpira kumalizika na kwenda moja kwa moja kwa katibu mkuu wa TFF akiwa ameshika paketi ya sigara ya Embassy na kibiriti cha gesi. Alipofika alianza kusema kwa sauti kubwa, "Katibu, rais wa shirikisho amekuwa akinifuatafuata sana. Hii ni mara ya tatu na mimi simuogopi kwa lolote, kwa chochote, na nina uwezo wa kumfanyia chochote na yeye hana la kunifanya." Kwa ujumla, vitendo alivyofanya mlalamikiwa siku ya mechi vilichangia katika kusababisha vurumai uwanjani ambazo zilisababisha polisi waingilie kati kwa kufyatua mabomu ya machozi. Vurugu hizo zingeweza kuleta madhara makubwa sana kama isingekuwa polisi kuingilia kati. Upande wa mlalamikaji uliwasilisha pia ushahidi wa video ambapo shahidi alionekana akimuomba radhi rais wa TFF. Katika video hiyo, kamati ilibaini mambo kadhaa. La kwanza, mlalamikiwa amekiri kufanya vitendo hivyo na kuomba msamaha rais wa TFF, waandishi na wadau wote wa michezo. Mbili, mlalamikiwa amekiri kuwa kitendo kile alichokifanya hakikuwa cha kistaarabu na kinaleta taswira mbaya kwa mpira wa nchi yetu. Tatu, mlalamikiwa alikiri kuwa kitendo hicho kinahatarisha usalama katika mchezo wa mpira wa miguu. Katika utetezi wake wa maandishi, mlalamikiwa alisema kuwa yeye sio kichaa, kwa hiyo hawezi kutamka maneno yale mbele ya watu bila kuwa amechokozwa. Mbili, yeye hakukuwa na kutukanana bali ni kutofautiana kidogo kati yake na rais wa TFF ndugu Wallace Karia. Tatu, maneno yake hayawezi kuchukuliwa kama ni vitisho au kumzuia rais wa TFF asitekeleze majukumu yake. Nne, itakuwa si haki kumshtaki kuwa amemkashifu rais wala maneno yake hayakuwa ya kuudhi. Maamuzi ya kamati. Kamati imejiridhisha pasipo na shaka kuwa ndugu Haji Manara ambaye ni mlalamikiwa katika shauri hili ametenda makosa hayo. Kamati imemtia hatiani kwa makosa yote mawili baada ya kupitia ushahidi wa upande wa mlalamikaji na utetezi wa mlalamikiwa. Adhabu. Ndugu Haji Manara anafungiwa kutojihusisha na shughuli za mpira wa mchezo na shughuli za mchezo wa mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka 2. Ndugu Haji Manara anatozwa faini ya shilingi milioni 20. Adhabu hizi zimetolewa chini ya kifungu cha 73(5) na 73(6) cha kanuni za maadili ya TFF toleo la mwaka 2021. Adhabu hizo zinaanza kutekelezwa kuanzia leo tarehe 21 Julai 2022. Rufaa. Haki ya kukata rufaa kwa pande zote mbili iko wazi. Naomba kuwasilisha, mwenyekiti.